Endapo wameniomba kwa pamoja, nitamchagua Budagala nianze naye, watafata kina Gude, wakatafata kina Kisima, wakatafata kina nani, na wote nitawatendea haki, kwa sababu wanasema ukubwa ni dawa. Unapokuwa tayari umekuwa mtu mzima, umekamilika, umeyaona mengi, ni lazima utarudi kwenye kulinda umri wako, matendo yako yaendane na umri. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ndio maana mimi bifu la mimi na Nyankole, babangu mimi aliniambia kwamba mzee, hebu sitisha hayo mapambano ya kujibishana, ili sasa tuipate haki ya Super Nyankole na wewe Mwanakwela.
Ndio.
Kwa sababu mtakapoanza mabifu nyimbo zitakoswa mashabiki.
Ndio.
Haiwezekani mshabiki anasikiliza nyimbo inayomtusi msanii fulani. Je, kama yule bwana anayeusikiliza ule wimbo anamkubali anayetusiwa, ina maana atasema toa hiyo. Ehe, ndio maana sasa mimi ninasema kwamba mabifu tuachane nayo, tufate utaratibu wa kuingiza pesa.
Nice one. Eh bwana,
kwa sababu kiwango chetu sasa hivi kwa sisi, mimi si mkulima lakini ninaishi mjini, nimejenga nalala, nina usafiri wangu, yaani kila ninachokitaka nafanya, kupitia sanaa.
ndio na maisha mazuri kweli, tunakuona, ndio,
Kwa hiyo muziki tuuheshimu na tuuenzi vizuri, ili ratiba ziende sawa.
ndio,
Ni lazima tuuenzi, mambo mengine yaendelee vizuri, mpaka kitu kiheshimu.
Ndio.
Kwa mimi wanaopigana mabifu nawaomba sana, hebu wayaache, tupige hela.
Ndio. Bana, kwa kumalizia malizia tu tusikuchukulia muda sana. 2026 tayari tuko katikati huu mwaka.
Ndio.
Unahisi ni msanii gani amefanya vizuri sana katika mziki wa asili 2026?
Oh, kwa huu mwaka kwa huu mwaka mimi ninavyoona wasanii ambao wako wamehiti Limbu na Maikosai. Kwa sababu ukimsema Limbu peke yake utakuwa umekosea.
Ndio.
Limbu na Maikosai. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri. Na hivi karibuni wana show hapa mjini.
Kwa sababu nikisema Limbu peke yake nitakuwa nimemnyanyasa huyu
bwana mdogo Maikosai.
Maikosai.
Ndio.
Kwa hiyo Limbu na Maikosai wameiti vizuri.
Ndio.
Akaja Bahati Bugarama.
Ndio.
Ameiti vizuri. Tukaja Kisima ameiti vizuri. Alafu tukaja Neremi Mbasando.
Ndio.
Yuko vizuri. Na kuna msanii mmoja Gudegude.
Ndio.
Bado na yeye yuko vizuri, lakini japokuwa kidogo Lakini bado kidogo tuseme ni wasanii watano.
amesheki. Watano. Okay.
Kwa hiyo hao ndo bado wako kwenye level nzuri.
Okay.
Kwa hiyo wafanye maarifa, kile wanachokivuna tukione kwa macho.
Ndio.
Tumeelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Maisha haya bwana, kuna mlima na mteremko.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi ukaamini mabango kwamba kuna sehemu nimeweka mabango. Je, kama ukienda kufeli